Ukosefu wa ajira kwa vijana wengi nchini umekuwa wimbo wa taifa. Acha wale wanaotoka kwenye familia za mboga saba, lakini wapo wasiojua kesho yao.
Tunafahamu kwamba vijana wanatengeneza sehemu kubwa au asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana. Kimsingi zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania ni vijana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, shirika la kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu la SOS limelifikia kundi hili.
Tunaamini kwamba kupitia uwezeshaji huu ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya serikali kuwawezesha vijana ili waweze kujikwamua, vijana tutakuwa tumechangia katika juhudi za serikali za kuwapatia vijana ajira, lakini tutapunguza wimbi la vijana wanaozurura bila shughuli yoyote mtaani, na badala yake vijana hao watajiingizia kipato, serikali pia itapata mapato, lakini familia zao pia zitaweza kuhudumiwa na watoto walioko kwenye hizo kaya watapata huduma muhimu na malezi muhimu ambayo wanatakiwa kupata kama haki yao ya msingi.
Wenyewe wanasema ni kama kipofu aliyeona mwezi, sasa kazi lazima zifanyike.
Kabla sijajifunza hii fani, maisha yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu baadhi ya matumizi nilikuwa nakosa mimi ya kujitimizia. Muda mwingine ukosa kwa wazazi, inabidi tu ukomae, lakini baada ya kujifunza, kuhamasishwa na hili shirika, namshukuru Mungu kwa kweli, toka nilivyoanza kujifunza mpaka sasa nina ujuzi kiasi, najipatia chochote kiasi, angalau kinanisaidia katika maisha.
Kutokana na vifaa hivi nilivyovipokea, nitaongeza kilimo kwa ufanisi. Kwa maana bado kabla sijapokea hivi vifaa nilikuwa nalima kilimo yani sehemu ndogo sana, na kwa sasa hivi nitaenda niongeze eneo ambalo litapelekea mpaka kuongeza uchumi wangu.
Kupewa vifaa ni jambo moja, lakini swala la utekelezaji ni jambo lingine.
Vifaa hivi vikitumika inavyotakiwa, mtapata ajira ya kutosha. Na wale ambao mtapata nafasi siku ya leo, tafadhalini tumieni vijana wengine ambao kupata nafasi waje waungane nanyi katika maeneo madogo mlionayo ya mashamba. Swala la kilimo cha umwagiliaji ni muhimu sana.
Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu, twendeni tukahakikishe tunakwenda kuendeleza misingi na kuiishi yale yote mazuri ambayo tumepewa, ili kesho na kesho kutwa shirika hili linapokwenda kugusa vijana wengine pia sisi tukatumike kama sehemu ya mfano, lakini pia tukatumike kama kielelezo ya kwenda kupiga hatua ya wapi tumetoka na wapi tumeweza kuvushwa, ili kesho na kesho kutwa tukawe chachu ya kuhakikisha tunakwenda kulisaidia taifa letu, lakini pia tukawe sehemu kubwa ya kwenda kuchangia vipato na kwenda kuchangia kodi katika taifa letu.